Tuko maeneo ya nyumbani na mama yangu kipenzi.
Nakula miwa mitamu.
Tunakula miwa mitamu, hatuna shida kabisa. Kwa msiomfahamu mama yangu mzazi ndo huyu hapa sasa. Wanasema mkataa kwao ni nani? Ni mtumwa. Kaka zangu, wadogo zangu, leo nimekutana na mama tunakula miwa nyumbani.
Na ni mitamu hasa.
Kaka.
Naye mtoto ametoa mpya huyu, badala ya kununua vinywaji eti ananunua miwa.
Miwa ni afya. Nikikupa kinywaji mama, utapata kisukari.
Kwa hiyo miwa haileti kisukari.
Miwa haileti kisukari, inasafisha pia macho, lakini pia inasafisha figo. Mambo kama hayo. Tule miwa jamani.
Hawa ndio akina Dokta Matono sasa.
Ndio maana ukifika Dar es Salaam wengi wanapenda kunywa juisi ya miwa.
Hawapati kisukari.
Kisukari. Ukichanganya na tangawizi inasaidia pia kusafisha macho, lakini pia kusafisha figo.
Hivi Dokta Matono ulisomea wapi? Kapenta nini?
Tunajifunza huko huko.
Kapenta.
Penzi na mdogo wangu wa kazi, kaka zangu ambao mko mbali, wadogo zangu, mjitahidi sana kurudi nyumbani. Mama ana furaha sana, mmeona eh? Wanasema kumwitu kwa zipa. Mama yangu kipenzi mmemuona? Mama, hebu tia neno hapa. Hivi dawa naweza akavikuta hivi?
Karibuni, karibuni tule maboga.
Dawa naweza akavikuta hivi?
Maboga yameshakomaa. Sasa hivi yani tunajivunia tu shambani, hatununui. Kwa hiyo ni kila kitu, ukitaka maharage uchume, ukitaka mahindi uvunje, ukitaka mapela uvunje, onyesha na kwenye mapela. Mapela uchume, malimao, ndizi, tupo Bukoba. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Ndio vipindi vya kurudi nyumbani hivi. Yaani kula vyakula kama vyote.
Na pindi popote utakapokutana na mama yangu umsalimie.
Unaona mjukuu alivyonenepa. Mjukuu kanenepa.
Mjukuu amenenepa, shavu linamtoka matunda. Na mimi nimekuja kunyonya kidogo. Mama, hebu tupe somo ya hizi kidogo. Historia ya hizi.
Historia ya hizi numbu, historia yake.
Sogea.
Kwanza mbegu ilivumbuliwa na nyani.
Nyani.
Kwa hiyo mbegu ilitokana na kupanda mlimani huko nyani. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuzivumbua hizi ni alikuwa ni nyani. Kwa watu wa kale walichukua mbegu kule mlimani na kuleta huko, zikaanza kulimwa na binadamu.
Okay. Okay.
Kwa hizi numbu ni chakula cha asili sana.
Ndio.
Pia ni dawa. Ukiendelea kutumia hizi numbu kwa wakati huwezi ukaoza meno.
Okay. Kwa tuko kwenye tiba asili hapa.
Ndio maana watu wa kale wale walikuwa wanakufa na meno yamejaa mdomoni kwa ajili ya kula hizi numbu hizi.
Okay. Okay.
Nyimbwa.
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 Okay.
Mkwai.
Faida ya numbu inasaidia pia meno
Ukishupa nyimbwa. Toza.
kutooza.
Hamieni mkoa wa Rukwa mwe mnakula nyimbwa.
Nyimbwa.
Dawa ya meno. Hakuna kuoza jino, hakuna kung'oa jino. Ukianza kula uozi jino. Alafu pia ilikuwa nasaidia sana kipindi cha njaa. Kama mwaka huu inavyotabiriwa hali ya hewa, mvua imenyesha sana, chakula kitakuwa pungufu. Kwa hiyo kwa wakulima wa numbu ambazo ndio nyimbwa kwa huku kwetu, zinatengeneza ugali.
Hizi hapa.
Ukishapika unatumia unga robo ambao utalisha watu 10. Robo ya unga kwa kutumia hizi numbu umeshazipika.
Numbu.
Sasa ukishapika, wakati wa kuzisonga pale unatumia robo. Kwa hiyo hicho chakula utalisha watu 10.
Hizi hapa.
Hizi hapa
Enzi hizo kwa zimesaidia
zinasaidia sana. Kwa hiyo mwaka huu tumelima sana. Karibuni kutoka mikoani mje mpate hiki chakula kwa bei rahisi, alafu zinasaidia sana kwa wale ambao ni wabovu kwa meno, kama nilivyotangulia kusema, ukila hizi numbu meno hayataoza.
kwa bei rahisi kabisa. Numbu oye.